Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya keki rahisi sana kutengeneza na laini kama mnavyoona. Unachanganya kila kitu pamoja mara moja na recipe yako inakuwa tayari. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda, usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye bakuli weka mayai mawili, kikombe kimoja kasrobo mafuta, kikombe kimoja maziwa, kijiko kimoja kidogo vanilla, kikombe kimoja sukari, vikombe viwili kasrobo unga wa ngano, kijiko kimoja kikubwa baking powder. Changanya kila kitu vizuri kama dakika moja. Baada ya hapo, chukua bakuli na uweke nusu kikombe ya mchanganyiko wako. Kisha weka kijiko kimoja na nusu kikubwa cocoa powder na uchanganye vizuri. Chukua baking tin yako ambayo umepaka mafuta, na mimi nimeweka baking paper kwa chini. Unaweza kupaka mafuta na unga ili keki yako isigande baada ya kuoka. Kisha utaweka mchanganyiko kwa vanilla, kisha wa chocolate, na utamalizia kwa juu kwa mchanganyiko wa vanilla. Na hapa ilikuwa nimebakia na mchanganyiko wa chocolate kidogo, kwa hivyo ninaweka kwa juu kama mnavyoona. Kisha ninachukua toothpick na nafanya fanya alama hivi ili nitoe air bubble yoyote iliyoingia kwenye cake. Alafu ninaweka chocolate chips kwa juu, sio lazima. Na utaweka kwenye oven yako 180 degrees Celsius, moto wa juu na chini, dakika 50 hadi 60, ama mpaka ukiweka kijiti katikati ya keki yako itoke safi. Utawacha ipoe kwenye baking tin yako dakika 10, kisha utaweka kwenye cooling rack ipoe kabisa na keki yako iko tayari. I hope umependa hii recipe. Kama umependa, usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Na kama bado hujanifollow Instagram, nenda kunifollow Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.